Mimi ni baba ambaye kiukweli sihitaji watoto wangu wakifika miaka kadhaa wao, lakini wawe katika mitandao, lakini kuna vitu nitawaelekeza. Si kama nitakataa watoto wangu wasiwe kwenye mitandao, wawe kwenye mitandao, lakini wakiwa kwenye miaka, kuna miaka naitaka. Sio tu mtoto kijana mdogo yupo kwenye mitandao, huyu kaonyesha kipaji hivi, huyu sijui kaonyesha anajifanya na nguvu. Ah, no, mimi sitaki hivyo vitu. Maradona. Sasa nina nguvu, mimi nina nguvu ya kutosha bro. Nguvu nilizokuwa nazo sihitaji mundende. Nampenda sana Rich Mavoko, nampenda na napenda awepo kwenye nafasi kila siku, na nimejaribu mara nyingi kukaa kutaka kuongea naye, lakini Rich amekuwa ni mtu wa kusafiri safiri sana pia na mtu wa ubize ubize, lakini na imani kabisa Allah atajalia nitapata naye muda wa kukaa naye na kuongea naye, pengine tunaweza tukapata kitu. Hata mimi mwenyewe natamani kufanya kazi na Rich pia. Kwa hiyo tunaweza tukapata kitu, kwa sababu Rich ni msanii mzuri, si kama msanii mbaya. Ni msanii mzuri sana, anajua kuimba, anajua kucheza na ana nyota yake, yani ana ile nafasi yake, hata akitokea hivi watu wanajua huyu ni Rich Mavoko. Kwa hiyo hivyo, yani mimi natamani kuna nini, kwa sababu ile ni wanasema nini, ni mlolongo wangu, yani ni cheni yangu ile. Kwa hiyo ninachokifanya mimi na wale ndo wanafanya hivyo hivyo na ndo wapo hivyo. Kwa hiyo mimi natamani kufanya kazi na watu ambao wapo katika kwenye mlolongo wangu, yani wapo kwenye cheni yangu, na ndo akiwepo Rich Mavoko. Mnaporuhusu mtu aingie kwenye record label, sio kwa sababu unaona labda aingie tu, pengine kama ataona kuna maslahi ya yeye kufanya kazi, mimi nitamruhusu aingie afanye. Nitamruhusu pia hata arudi WCB, nitamruhusu hata kama inawezekana yeye mwenyewe kama atakuwa na uwezo atafute nguvu, aanzishe nani record label yake mwenyewe binafsi. Pia inawezekana kwa mtu kama Rich ni mtu mkubwa. Yes.
Sawa. Kwenye mengi ambayo umeyafanya, ambayo umeshare na sisi, wewe ndo mtu ambaye ulitambulisha madancers na nini. Wewe ni mmoja wa watu ambao pia enzi hizo walitoboa masikio na kidogo ilizuaga gumzo hadi watu wakashangaa sana mitandaoni. Sasa hivi imekuwa ni kitu ambacho wengi wanafanya mpaka wanatoboa na pua. Unajutia kwenye hili swala la utoboaji na unatamani washauri labda wadogo zako kwenye haya mambo ya kutoboa toboa hivi kidogo muangalie, kwa sababu
Mimi sijutii kutoboa tu, mimi najutia vitu vingi, kwa sababu kama ningekuwa nimeenda shule na elimu ya kutosha, ina maana ningeweza kufanya kazi nyingine kiacha na mziki. Watu wengi wanafikiria mtu akiwa kwenye mziki star mkubwa, superstar, ana enjoy kwenye maisha ya, lakini kuna wakati unakuwa unachoka yale maisha, una wakati unakuwa unajutia kwa sababu umri unaenda na bado unahitaji kutafuta pesa kupitia mziki, kupitia kazi ambayo Mungu amekupa ambayo ni mziki. Mimi nimepewa na Mungu kazi ya kufanya ni mziki, kwa sababu familia yangu imetoka na mziki. Kwa hiyo mimi saa nyingine nasema kwamba kwa sababu kutoboa nimetoboa mwaka 96. Wakati Tupac anakufa mwezi wa 9, mimi ndo nimetoboa masikio. Kwa hiyo kiukweli si kama najuta eti kwa mimi nimekuwa mwanamuziki najuta, hapana. Naendelea kutoboa, I mean, naendelea kuvaa heleni, naendelea kuweka rangi, ni kwa sababu kazi yangu ndio inaniruhusu nifanye hivyo. Hii ni kazi yangu. Lakini kama Mungu angenipa elimu ningekuwa naenda ofisini kama boss, hii isingeweza kutokea, hii isingekuwepo tena.
kwa unawashauri nini ambao sasa ndo wanaona kama ndo fashion sasa kutoboa?
Mtu mwingine anaweza akachora matatu mengi, anafuga marasta, sijui anaweka anatoboa, sijui ana mara yuko saluni, sijui anafanya nini, lakini ukimwambia anafanya nini, hana hata talent. Hata talent hana. Sasa una vile vitu vinakuja na hizi zile ni art. Kila hizo ni art. Kwa hiyo unafanya hizo vitu unawakilisha nini? Unafanya hip hop, unaimba, mwanasarakasi, unacheza mpira, unafanya nini? Lakini mtu mwingine anafanya hivyo ili watoto wa kike wakimuona na yeye aonekane kama msanii vile. Achukue hela ya wadada, wadada nao wanatoa hela, anakula hela we. Anaendesha gari ya dada, anatoka hapo anahama tena sehemu nyingine. Wanakaa Instagram, wanapiga nini, wana snap, wanaweka Instagram, wana hivyo.
Kwa hiyo ni hizo ni wao tu ndio maisha yao, wapo vijana wa hivyo, lakini sio kila mtu anaruhusiwa kutoboa, sio kila mtu anaruhusiwa kuweka rangi kichwa, sio kila mtu anaruhusiwa kufanya kama msanii anavyofanya. Kuna maisha baada ya hivyo vitu. Sababu baadaye unazeeka, unazeeka huna talent, huna chochote kilichokuingizia hela, lakini una matatu ya mengi, babu mwenye matatu, babu mwenye katoboa mapua, babu anafanya Basi.
Ukipima mafanikio yako na miaka yako iliyopo kwenye muziki unaona vinaendana?
Hapana, viendani, lakini si haba. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu katika maisha inabidi ushukuru unachokipata. Ukiona mwenzako anafanikiwa, muombee Mwenyezi Mungu azidi kufanikiwa zaidi, kwa sababu Mungu naye anakuangalia, anaona we ni mtu wa aina gani. Ukiwa unamwombea mazuri mwenzio ambaye anafanikiwa, we hata kama kipato chako kidogo, basi Mungu atakuongeza hata fungu moja juu, utazidi kuendelea. Yes.
Una watoto zaidi ya 6 kama sio 7 kama sikosei. Ila watu wengi hawaoni watoto wako yani kwenye mitandao, labda wana account za Insta. Unakuwa ni baba wa namna gani kwenye malezi?
Mimi ni baba ambaye kiukweli sihitaji watoto wangu wakifika miaka kadhaa wao, lakini wawe katika mitandao, lakini kuna vitu nitawaelekeza. Si kama nitakataa watoto wangu wasiwe kwenye mitandao, wawe kwenye mitandao, lakini wakiwa kwenye miaka, kuna miaka naitaka. Sio tu mtoto kijana mdogo yupo kwenye mitandao, huyu kaonyesha kipaji hivi, huyu sijui kaonyesha anajifanya na nguvu. No, mimi sitaki hivyo vitu. Wasome. Mimi nasomesha watoto, wanaenda shule, wasome, wamalize kusoma. Mungu akijali inshallah, kama tupo hai pamoja, naweza nikawasaidia kuwasogeza kutokana na lile jina langu na nguvu yangu kwenye nchi yangu. Nitawasogeza wafike sehemu huko sasa wakinani, lakini nitakuwa tayari nishawapa elimu ya kutosha kwamba mitandao ni nini, kwa sababu tunapata shule. Unapoona shule ni nini? Shule sio mpaka uende darasani. Shule unapomwona mtu anaharibikiwa na kitu, mtu wako karibu anaharibikiwa na kitu, basi ile ni shule. Ni shule. Huyu kapata tatizo hili kwa ajili gani? Huyu kapata tatizo hili kwa ajili hakunywa maji sana, basi wewe kunywa maji sana. Huyu mtoto amekuwa hivi. Kwa nini amekuwa hivi? Amekuwa hivi kwa sababu baba yake au mama yake anamlea hivi. Kwa hiyo wewe lea mtoto wako vizuri ili mtoto wako asije kuwa vibaya baadaye. Yes.
Mtoto kwa mwisho wa 7 na miaka mingapi?
Mtoto wangu ana miaka, ana miezi. Ana miezi Maradona.
Na bado una mpango tena kuendelea kuongeza?
Sasa nina nguvu, mimi nina nguvu ya kutosha bro. Nguvu nilizokuwa nazo sihitaji mundende.
Yeah.
Na hao wote wana mama zao tofauti tofauti au mama
Mama tofauti.
Kila mmoja. Kwa umezaa na wanawake 7.
Unaweza ukazaa na mwanamke mmoja lakini watoto wote wakawa na matatizo. Tatizo lao ni hili moja. Wakabase kwa baba, wakabase kwa mama. Alafu wewe cha moto utakiona.
Watifu au 7 wote wakabezi kwa baba.
Hapana, sio kweli. Wote lazima watakuwa na tofauti tofauti. Kila mmoja anakuwa na akili yake, kila mmoja anakuwa na koo mbili tofauti.
Tunafahamu hujaoa, kwa hiyo kitendo cha kuzaa na wanawake 7 ina maana kuna mahali huwa mnashindwana, ama ni wewe malengo yako kwamba kila mtoto uzae na mama yake?
Hapana, hiyo ni sisi. Mimi nazaa na wanawake kwa kukubaliana, si kurupuki kama mshumaa Pasaka. Kaenda tu nazaa tu ovyo ovyo. Sio kweli. Mimi sikurupuki ovyo. Na ndio maana watoto wangu nawajali, nawapenda. Yes.
Dully, kama itakupendeza ili share na sisi, una miaka mingapi sasa hivi?
Mwaka huu Mungu akipenda inshallah 41. Yeah. Yeah, wananiheshimu kama kaka yao, wananiheshimu kama baba mlezi ambao nimewalea. Sidhani kama wanani disrespect kwa sababu pengine kuna wengi wanashindwa kuni disrespect kuona bado naendelea kufanya kazi vizuri na kufanya vizuri, pengine nasema, lakini sina uhakika nalo. Lakini kwa kuheshimika si haba, alhamdulillah, mimi napata heshima kwa vijana, wananiheshimu.
Wewe umemtaja Rich Mavoko, ulikuwa kimya.
Mimi vitu vingi nilivifanya mwanzo kabla vijana hawajafanya. Mimi ndo msanii kati ya wasanii wa kwanza kabisa kuwa na dancers, kucheza na dancers, kuwa na madancers wengi sana ambao unawaona ambao sasa hivi wameacha kudance, lakini wapo, I mean, wana nini, walikuwa ni madansa wangu, na mimi ndo msanii ambaye nilianzisha hivi vitu. Kwa hiyo kuna vitu vingi nimevifanya vijana wanafanya sasa hivi ambavyo mimi nishafanya siku nyingi sana. Japo zamani kwa sababu kulikuwa hakuna hizi social networks, sijui hakuna Hamna media nyingi, kwa hiyo kuonekana ilikuwa ni kazi sana. Nilikuwa na madansa wengi mimi. Mimi nilikuwa na Sheta kipindi hicho, nilikuwa na Kay ambaye ni mke wa Romy Jons, alikuwepo Maria Soloma ambaye yuko Twanga Pepeta, pia Rich Mavoko, bila kusahau Msami, Simple the Boy, DJ Mario. Kwa hiyo ni wengi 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 ambao nilikuwa nafanya nao kazi, na kiukweli sasa hivi wamekuwa mastaa wakubwa na walikuwa watu wakubwa na wamekuwa wengine wana kipato kunishinda hata mimi. Kwa hiyo nimefanya vitu vikubwa, yani nimefanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo sioni kigeni wanachokifanya. Mimi naona vitu ambavyo nimefanya mimi wanavirudia. Kwa hiyo hata kwenye show wakija na uwezo kufanya na dances, naweza nifanye na dances kwa sababu tayari nishavifanya. Matatu ya tarehe ngapi jamani? Tarehe 10. Tupo hapa Busca La Vida leo hii kuwajulisha Watanzania kwamba siku ya Idi Mosi, Idi ya kwanza, tutakuwa na jambo letu hapa. Japo wasanii tuliokuwepo ni wachache, lakini tutakuwa na wasanii wa kutosha wengi. Atakuwepo Billnass, atakuwepo pia Mr Blue, lakini pia tuna hawa rafiki zetu Malaika, New Malaika Band watakuwepo, naye atasema machache baadaye kuhusiana na hiyo siku.
Yes sir.
Lakini kikubwa kuwajulisha Watanzania kwamba Busca La Vida itawaka moto kwa siku ya Idi, kwa sababu kwanza sisi hatuna kiingilio, hamna kiingilio. Kwa hiyo kama hakuna kiingilio, tunawakaribisha Watanzania wote waje kupata burudani ya Billnass, waje kupata burudani ya Dully Sykes, waje kupata burudani ya Malaika Band, lakini pia waje kupata burudani ya Mr Blue Baisa.
Hiyo Chesco Vuvuzela wanasema mtoto ya nyoka ni nyoka. Tukutane sisi wote hapa siku ya Idi, tutakuwa na New Malaika, Malaika Style, tutaburudika kama kawaida. Tutakuwa na kina Brother Dully Sykes nini, kina Mr Blue, Billnass, no, wanasema mambo itakuwa shosho, itakuwa sio ya mchezo kabisa. Itakuwa live performance, tutaburudika wote, tutafurahi kwa pamoja. So karibuni, kwani siku haijirudii, maana itakuwa ni hiyo hiyo moja tu. Karibuni sana Tokos, check check.
Lakini pia bila kusahau tupo hapa chini ya udhamini wa Busca La Vida, pia udhamini wa Johnny Walker, lakini pia udhamini wa Misifas Music Tanzania.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.